Umekatishwa tamaa na watu, watu wamekuambia kwamba huwezi, watu wamekutamkia maneno machafu, watu wamekuchukia, wamekukimbia, watu wanakunyanyasa, wanakuonea katika sehemu ambayo upo, watu wamekuvuruga maisha yako, kuna watu wamekurudisha nyuma kwenye maisha yako, kuna watu wamekutungia kesi kwenye maisha yako, kuna watu wamekusingizia kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, epuka kuwaambia watu juu ya mambo yako, epuka kuwaambia watu juu ya mafanikio yako, epuka kuwaambia watu juu ya njia zako unazozipita kwenye maisha yako, epuka kushirikisha watu wasiojua thamani yako kitu chochote kwenye maisha yako, epuka kuwasikiliza watu wanaokupotosha kwenye maisha yako, epuka kusimama na watu ambao hawajui umuhimu wa maisha yako, epuka kukaa na watu wasiokushauri chochote kwenye maisha yako. Simama na watu ambao wako na wewe, nenda na watu ambao wako na wewe. Hakikisha Mungu pekee ndiye anasimama na wewe kwenye maisha. Hakikisha Mungu pekee ndiye anakuwa na nafasi kubwa kwenye maisha yako. Watu wengine wapo kwa ajili ya kukupoteza kwenye maisha yako. Uzuri ni kwamba utawajua tu. Ukiona unaanza kupitia katika changamoto, hakikisha kuangalia kabisa watu gani ambao ninao kwenye maisha yangu. Hakikisha marafiki ulionao ni wa aina gani kwenye maisha yako. Usije ukaingia kwenye matatizo ukiwa unajua kwamba utatoboa na marafiki ambao hawatakusaidia chochote kwenye maisha yako. Usitegemee watu ili waweze kukusaidia kwenye maisha. Tegemea moyo wako na nguvu zako na Mwenyezi Mungu peke yake ndio ataweza kukusaidia kwenye maisha, kwa sababu watu wengi wamejaa ubinafsi, watu wengi wamejaa chuki, watu wengi wamejaa hila, watu wengi wamejaa wivu, jealous. Kila mmoja ana ya kwake kwenye moyo wake. Usipende kuwaona watu ndio miungu wako, usiwafanye watu kuwa miungu wako kwenye maisha yako. Mtegemee Mungu pekee ndiye atakaye kusaidia kwenye maisha. Mungu ndiye atakaye kutoa katika njia ambayo ni sio sahihi na kukupeleka katika njia ambayo ni sahihi kwenye maisha yako. Yabadilishe maisha wewe. Usitaki watu wakubadilishie maisha, kwa sababu watu nao wanahitaji kubadilishwa maisha. Usipobadilika wewe, hata watu wako hawataweza kubadilika kwenye maisha yako hata siku moja. Kila changamoto ambayo unapitia kwenye maisha yako, Mungu anayajua majibu yake. Hakuna unalolipitia kwenye maisha lisilokuwa na sababu. Kila unalolipitia kwenye maisha huwa lina sababu, na kila unachokipitia lazima kiwe na matokeo, na matokeo yake hakikisha yawe mazuri. Haijalishi unapitia kwenye maisha namna gani, Mungu anajua kusudi lako wewe, na changamoto hazijaanza leo. Changamoto unakuta zimeanza tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo usione changamoto unazozipitia kwamba ndio zimeanza leo. Unakuta umepigwa vita toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Mwelekee Mungu, mwambie Mungu juu ya matatizo yako, mweleze Mungu juu ya shida zako, mweleze Mungu juu ya majaribu na shida unazozipitia kwenye maisha yako. Yeye anaona, yeye anajua, yeye anasikia, yeye anatambua kila unachokipitia, lakini anahitaji utayari wako, anahitaji nafsi yako imwelekee yeye ili aweze kukusaidia na kukutoa katika njia zenye maumivu, ili aweze kukutoa katika miiba, ili aweze kukutoa katika matatizo. Lazima umwelekee yeye. Kwa hiyo unapopitia changamoto za aina zozote katika maisha yako, hakikisha unamwelekea Mwenyezi Mungu kwanza. Hakikisha unamwelekea aliyekuumba kwanza, ili aweze kukufungulia njia. Kama ana uwezo wa kukupa pumzi na kukuamsha asubuhi ukaamka salama, akati unaangalia taarifa habari unakutana na watu wamekufa, wengine wamepata ajali, wamevunjika miguu, wengine wamepata matatizo kwenye familia zao, lakini wewe bado ni mzima. Mshukuru Mungu. Usisikilize watu wanasema nini kwenye maisha yako. Sikiliza sauti ya Mungu inakuambia nini kwenye maisha yako, ili Mungu akapate kukufungulia njia zako na baraka zako katika maisha yako. Usirudi nyuma kwenye maisha yako kwa sababu ya watu nini wanachokizungumza. Watu wapo kwa ajili ya kukuangusha, watu wapo kwa ajili ya kukupoteza. Ni wachache sana ambao Mungu yuko ndani yao anawaongoza, ndio maana unaishi nao vizuri. Lakini kuna wale ambao hawataki hata kuiona sura yako, kuna wale ambao hawataki kuona mafanikio yako. Wale ni watu wabaya sana, na lazima uwe na roho ya kimungu ndani yako. Lazima umwelekee Mungu na kumweleza juu ya matatizo yako na kumweleza juu ya shida zako. Unamkumbusha tu, kwa sababu anajua, anajua njia zako, anajua matatizo yako, anajua mateso na maumivu unayopitia kwenye maisha yako. Sasa rudi, mwelekee Mungu, mwambie Mungu juu ya matatizo yako, mwambie Mungu juu ya maumivu yako, ili aweze kutengeneza njia pasipo na njia, ili aweze kukufungulia njia pasipo na njia. Kila lililotegwa baya likaondoke kwenye maisha yako, kwa sababu umemwelekea Mungu. Kila unaloenda kujitamka kwenye maisha yako likawe na baraka. Kila unaloenda kusimamia kwenye maisha yako likawe na muonekano sahihi wa kimungu ndani yake. Usiende tu kama unavyotembea kawaida, kwa sababu wewe unaishi kwenye maisha ya kawaida, lakini kuna watu ambao ni wabaya wako na watesi wako, hawaishi maisha ya kawaida, hawalali, wanakesha kila siku, Wanaumiza akili kila siku kuhakikisha hautaamka kamwe, kuhakikisha hautainuka kamwe. Lakini wewe simama na Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kupigana hiyo vita dhidi ya maadui zako.